Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo Gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.
Wakina mama wajawazito wanaosubiri kujifungua ambao wanaishi katika majengo ya hospitali ya wilaya ya Ludewa yajulikanayo kama kambi ya wajawazito wameulalamikia uongozi wa hospitali hiyo kuwalipisha gharama ya malazi, hivyo wameuomba uongozi huo kuwapunguzia ama kuwaondolea malipo hayo. Kina mama hao wamedai kuwa wamekuwa wakilipishwa kiasi cha shilingi 8,000 ambapo shilingi 5,000 ni gharama ya mama mjamzito na shilingi 3,000 kwa ajili ya muuguzi wake, huku miundombinu ya majengo wanayolala wauguzi pamoja na jiko yakiwa hayana ubora.
Majina naitwa Witness Mwinuka, nimetokea Makonde. Hapa nimefika Alhamisi. Nilipofika hapa wakasema uende na barua ukalipie kwenye duka la madawa pale. Kweli nimeenda siku ya pili jana, nimefika pale nimemkuta yule mhudumu wa duka la madawa, akasema hapa unaruhusiwa ulipie shilingi 8,000, 5,000 ya kwako na 3,000 ya muuguzi. Kwa hiyo nikatoa shilingi 8,000 nikampa, akanipa risiti hizi hapa mbili, ya kwangu na ya muuguzi. Ndio hivyo, lakini wajawazito tunalia hali, tunaomba ili hali watutolee kabisa, maana hali ni ngumu.
Naitwa Monica Haule. Nimefika hapo tarehe 25. Nilipofika hapa nikaambiwa kuwa niende nikalipia hela pale juu ndipo nilale hapa. Sasa nikauliza hela ya nini? Akasema inabidi ukalipia hela ya kambi shilingi 5,000, muuguzi shilingi 3,000, jumla shilingi 8,000. Nikasema sawa. Nikaenda kule nikalipia. Sasa nikasema mbona miaka ya nyuma kulikuwa hamna utaratibu huo wa kulipia? Akasema sasa hivi ndo kwa sababu ya ukarabati wa majengo nini. Kwa mimi kwa upande wangu ninavyoona, kwa shilingi 5,000 ambayo tulioambiwa tutoe kwa ajili ya kambi, hiyo naona kama ni sawa. Lakini kwa hiyo 3,000 ambayo tumeambiwa kwa ajili ya wauguzi, hiyo ndo bado sijaelewa, kwa sababu naona pia kwa mazingira ya wauguzi hapa, ni sehemu ya kulala, naona kama ina changamoto kwa sababu milango kwanza hamna, alafu majengo yenyewe pia bado hajakarabatiwa vizuri, isitoshe na jiko hilo. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali itusaidie upande wa jiko na upande wa kulala wauguzi.
Kwa jina naitwa Pudenziana Msigala, natoka kijiji cha Utilii. Katika malazi tunapolala nyumba haistahili, nani matandiko hayastahili. Pili, matandiko yenyewe ni sawa, wametupatia matandiko lakini tunalala chini. Baadaye tutapata malazi yoyote yale, kwa sababu vumbi ya kutosha. Pamoja kila siku tunapiga deki lakini haitoshelezi.
Valentina Mgaya tokea Lupande. Mimi ni muuguzi. Kama ninavyoongea, tumefika hapa tumetoa gharama. Wamesema wauguzi shilingi 3,000, wagonjwa shilingi 5,000. Lakini tunaona mazingira bado yanaleta utatanishi sana. Milango kama wanavyoongea, milango hamna, tunalala hivyo hivyo. Halafu na uchunguzi mwingine tunapewa barua kule, wamesema hivi tupewe barua tuje nayo huku ndipo tupate kitambulisho, lakini kule hatukuambiwa hivyo. Tumefika huku tumeona wanasema hivi tulipie shilingi 5,000 licha ya 5,000 tulioingilia, tena wanasema tulipe shilingi 5,000 kwa sababu barua hatujapewa kule. Kwa hiyo kama mchango huo jumla nimetoa shilingi 15,000, mchango wa mimi mtunzaji 3,000, mgonjwa shilingi 5,000, halafu na kitambulisho ambacho hatukuja nacho kitambulisho kutoka kule, ndio wametuambia tutoe shilingi 5,000, la sivyo shilingi 3,000.
Moja kwa moja swala hili linafika katika kikao cha baraza la madiwani ambapo madiwani hao wanahoji ni njia gani iliyotumika kupitisha gharama hizo wanazolipishwa kina mama hao na kumtaka mkurugenzi wa halmashauri hiyo kutoa maelezo juu ya malipo hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika kusema mimi ni mama na ni mzazi. Ninafahamu uchungu na adha kubwa tunayopitia sisi akina mama tunapokuwa wajawazito.
Kwa niaba ya baraza hili ninaomba michango hiyo isitishwe mara moja.
Hadithi inayoendelea kusikika wanasema sasa imefika 8,000. Sio 3,000 tena. Elfu ngapi? 8,000. Haya, tusimame hapa kwenye 3,000. Sasa mkurugenzi, ungetuambia sisi tungeshauriana mapema. Sasa hicho kitu umekianzisha wewe, sasa sisi ndio tunakishangaa. Sasa labda mwenyekiti, hebu kaa labda wazo langu kama mkurugenzi, hebu jaribu kukiangalia hiyo. Maana tuking'ang'ania hivyo hivyo, labda mkurugenzi una chanzo kingine chochote? Labda ungesema yule anayemsaidia mpaka yule mjamzito.
Mimi niseme tu nina maoni kidogo na ushauri kuhusiana na hili jambo. Ndugu zangu, yale majengo ambayo tumeyajenga pale ni majengo ambayo tulijenga kwa ajili ya kusaidia huduma, kwa maana wale wa mama wanaokuja kusubiri kwa maana ya kujifungua, lakini pia na wale ambao wanakuwa wamefika pale kwa ajili ya kuwatunza ndugu zao. Lakini kimsingi yale majengo kuna gharama, tunahudumia huduma ya maji, tunahudumia huduma ya umeme, lakini pia kuna swala la usafi kwa maana yale mashuka na vitu vingine. Kimsingi nimehoja tu nimeiona, ninashauri katika maeneo yafuatayo. Ili tuende vizuri, ni vyema sasa, kwa sababu gharama zinasema mama mzazi shilingi 3,000 na yule ambaye anamlaza pale ni shilingi 2,000. Ningeshauri kwa mama mzazi pamoja na yule anayemlaza pale wachangie, kwa sababu hii shilingi 3,000 ni kwa mwezi. Shilingi 3,000 ni kwa mwezi, wachangie angalau shilingi hiyo 3,000. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mfano mtu anayekuja kuuguza hapa mjini asingeweza kulala pale akaenda lipia sehemu yoyote chumba, angeweza kulipa gharama zaidi. Lakini pia wanaokuja kuuguza ni zaidi ya wakati mwingine zaidi ya mmoja, wawili, watatu. Pale tunalipia huduma za msingi, maji pamoja na umeme. Ni ushauri tu ambao ninatoa kimsingi kwamba tukiendelea utaratibu itafikia sehemu tutashindwa kuhudumia yale majengo, na mwisho wa siku itakuwa pia bado ni kero kwa hao wananchi. Kwa hiyo ni vyema tuchangie kiasi kidogo kwa maana ya uendelevu, na ni juzi tu tumefanya ukarabati, yale majengo hayakuwa hivyo, kulikuwa kuna madirisha, kulikuwa kuna milango. Mimi nilifika pale pamoja na DMO tukaongea na wale akina mama, wakawa wanalalamika, wanasema mkurugenzi, hizi nyumba zetu tunalala milango wazi, wakati mwingine watu wanaingia vibaka. Kwa hiyo tukasema tunafanya ukarabati. Na kweli tulifanya ukarabati. Tumefanya ukarabati kutoka wapi? Kwenye hivyo vifedha vidogo ambavyo tunavyovikusanya. Tumefanya ukarabati awamu ya kwanza, lakini tunafikiria pia kufanya ukarabati wa awamu ya pili ambayo utahusisha upanuzi wa jiko. Sasa haya yote tunafanya kutokana na mchango mdogo mdogo ambao tunaupata kuhakikisha kwamba huduma inakuwa endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, naleta kwenu hoja hii muweze kuiona, na kama unaona itafaa basi tuweze kuruhusu kitu ambacho nimeomba au nimeshauri kwenye hili baraza.
Hata hivyo, swala hili halikupata muafaka wake, ambapo mmoja wa wajumbe wa baraza ambaye ni diwani wa kata ya Ibumi Edward Haule aliliomba baraza kulikabidhi jambo hili katika kamati husika ili liweze kujadiliwa kwa undani.
Kwenye kanuni kipo kipengele ambacho kinakuruhusu wewe kuiondosha hoja kwenye kikao na kuitafutia utaratibu mwingine. Kwa hili hapa, kwa sababu iko shida, ni chanzo kipi cha maamuzi kilitoa maamuzi haya, ningeomba hoja hii iondoke kwenye kikao hapa, lakini iingie kwenye kamati ya fedha ili iweze kujiridhisha na kuona nini kifanyike.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.